Wasanii wa Tanzania ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya gospel, ni msanii gani ambaye unamkubali zaidi?
Hilo swali ni zuri sana. Yaani katika mimi nawakubali wote. Yes.
Ndio, lakini kuna yule the most person ambaye unasema of course huyu namuadmire sana.
Mimi nawakubali wote, lakini kuna kaka mmoja hivi, yani ni kakaangu kifupi. Cause hata yeye kama hajaniona, lakini mimi kwenye macho ya ndani kabisa mimi namuona kabisa ni kaka yangu, anaitwa Paul Clement. Yani ni mtu ambaye ananifurahisha sana.
Paul Clement.
Yani napenda sana anavyoimba na nikimuimagine hata kuimba kwake, nikimuimagine huwa na feel kitu fulani hivi na yani napenda sana tukutane na navoonaga anavyoimbaga, navosikiaga sauti yake ilivyotulia kwenye beat nini, yani nakuwa na imagine huyu mtu ni mtu fulani mpole, mtu fulani mcheshi, yani hapendi mambo mengi mengi, yani hivyo.
Wow. Mimi nitakukutanisha naye. Of course ulivyojaribu kumdescribe ndio hivyo alivyo.
Ndio.
Mtu fulani mcheshi, mtu fulani mpole. Nyimbo yake gani ambayo unaipenda zaidi?
Mimi nyimbo nyingi, nyimbo zote mimi zote nazipenda.
Tuimbie wimbo wa Paul Clement ambao unahisi unakubariki.
Okay. Kuna wimbo fulani hivi aliwahi kuimba, unaimba hivi: baada ya yote niliyoyapitia, bado naishi, bado naishi, hayajaniua, yamenipa nguvu, bado naishi, bado naishi.
Ndio.
Wengi walizani sitasimama tena, bado naishi, bado naishi.
Woo!
Yes, na, yani ni wimbo ambao unanibariki sana, nikiusikia huwa nakumbuka mambo mengi sana katika maisha yangu, yani kutokana na magonjwa yaliyonikuta na kutokana na hali ambayo niko nayo, cause ni wimbo ambao unanibariki sana. Kwa kuna muda mwingine yani.
The Spirit Show.